Viongozi kadhaa wa kaunti ya Narok wanaitaka halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi kuharakisha uchunguzi wa mauaji ya watu wawili yanayodaiwa kutekelezwa na polisi wakati wa ghasia huko Olposimoru. Akiongea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Narok alipoandamana na familia za waathiriwa ili kushuhudia upasuaji wa kuthibitisha kilichosababisha vifo hivyo, naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti ya Narok Rebecca Masikonte alitaka halmashauri hiyo kuwatambua maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo na kuhakikisha haki imetendewa familia za waathiriwa.
Viongozi wa kaunti ya Narok walioandamana na Sankok Ole Mpusia kupokea matokeo ya ripoti ya upasuaji wa mwili wa mwanawe anayedaiwa kuuawa na polisi katika sehemu ya Olposimoru walitoa wito kwa IPOA iharakishe uchunguzi ili familia hiyo itendewe haki.
Na pia tumeona IPOA kwa ground, kwa hivyo ni kama serikali wameanza uchunguzi na postmortem imefanywa na imeonekana ya kwamba vijana walipigwa risasi, mmoja alipigwa risasi kutoka nyuma na risasi ikatoka mbele. Na kama ni risasi ya serikali imetumika kudhulumu mwananchi, basi tunataka hawa askari waondolewe kazini na pia waadhibiwe, waende kotini.
Baba ya marehemu amesema tayari amemtambua afisa ya polisi aliyetekeleza mauaji hayo jinsi ilivyohitajika na IPOA, na sasa wanataka hatua ya haraka ichukuliwe. Kulingana na familia, kisa hicho ni pigo kubwa kwao kwa sababu marehemu alikuwa amefuzu hivi majuzi kama mwalimu wa shule ya msingi na alitarajiwa kuanza kuisaidia.
Labda ile audit juzi ilisemekana ifanywe ni ya haki, kwa sababu kuna watu wengine labda wamekalia serikali, labda watu yao wakiguswa wanatumia hiyo bunduki kumaliza watu wengine. Hiyo bunduki nataka ifuatwe, mtu alifanya hiyo ni nani, kupitia Minister Interior, kupitia PS ya Interior, watafute mtu ile ambaye amefanya hivyo.
Nikiwa baba yake ninamtambua huyo askari, hata nikiambiwa kuja toa kwa akiwa wengi, na nimeona ni uchungu. Naomba serikali itutolee haki.
Watu wengine watatu wanauguza majeraha katika hospitali kuu ya Narok. Vijana hao wanasemekana kupigwa risasi wakati wa ghasia za kiukoo wiki iliyopita. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.